Kwanza tukio hili tunapokea kwa masikitiko makubwa, na kama ambavyo wote tuko hapa, wananchi wote wa Singida, lakini wapongeze wenzetu wa jeshi la zimamoto na vyombo vingine vya usalama ambao wamejitokeza sasa hivi kwa ajili ya kuokoa jahazi hili. Niwaombe wana Singida wawe na utulivu wakati bado tunaendelea na uokoaji, lakini waombe wafanyabiashara pia wawe na utulivu na wote tushirikiane katika zoezi la uokoaji ili tuweze kuokoa mali zetu hizi. Nina imani kwamba jambo hili litaenda na litaisha. Jeshi la zimamoto linafanya kazi yake vizuri sana. Kwa kweli ni washukuru sana wananchi ambao wamejitokeza, tunashirikiana pamoja katika usiku huu kuhakikisha jambo hili linaisha.
Matukio ya moto yamekuwa yakitokea mara kwa mara hapa Singida. Tuliona soko lile la pale maeneo ya Posta na liliungua, lakini majuzi tukaja tukaona pia maeneo ya karibu na ile barabara ya stendi ya zamani iliungua, na hili la soko kuu leo tunaona shida inakuwa ni nini? Umakini ama changamoto gani?
Na nadhani swala la ajali linatokea, ajali ni ajali. Nadhani baada ya zoezi hili utafanyika uchunguzi ili liweze kujulikana chanzo ni nini na tahadhari ziweze kuchukuliwa. Hili hatuwezi kulisemea sana matukio yanapotokea kwa sababu tunachukulia kama ni ajali. Kila eneo linatokea kulingana na changamoto zake.
Mimi naitwa Mohamed Ali Marsefu, diwani wa kata ya Ipembe. Nasema tumepata taarifa za moto muda kama saa moja iliyopita, lakini tukashirikiana na watu wa Mount Meru na tumepata gari yao na tunaendelea kuzima moto. Tuko na mheshimiwa mbunge. Waandishi wa habari, naomba wananchi katika taharuki kama hizi, sisi viongozi wao tunapambana vizuri kuhakikisha moto tunauzima, na inshallah kwa uwezo wa Mungu moto utazimika.
Eneo hili ambalo lina mali za watu wamewekeza, pengine ni tahadhari gani ambayo mnaiona waichukue ili kuweza kuhakikisha matatizo kama haya ya moto na majanga mengine yasiyo yanajitokeza?
Kwa kweli ajali za moto ni mara kwa mara zinatokezea katika mambo ya mijini na hasa katika mambo ya masoko. Kwa hiyo tunafanya udhibiti mara kwa mara kuambia wananchi wawe makini na mambo ya moto. Vitu kama hivi utakuta sasa kuna tahadhari, labda kuna mambo ya umeme, TANESCO na vitu vingine, lakini pamoja na hivyo hatujajua chanzo chake. Tunaomba waandishi wa habari, muda unapokuwa safi, tukipata chanzo cha moto ni nini, tuendelee kujulishana. Nawashukuru sana waandishi wa habari wote, mmekuja kwa muda na mwafaka, mmetoa taarifa nzuri sana kwa wananchi na vyombo vingine. Asanteni sana.
Kila la heri.
Asante sana.
Kwa majina naitwa Zairun Jumanne.
Ndio. Tuambie.
Mimi ni mjasiriamali, nafanya kazi hapa sokoni, lakini biashara ndogo ndogo tu.
Ndio.
Nilivyosikia kama moto umewaka hapa, nilikuwepo hapa hapa kwa kule nje kabisa. Kama mwananchi limenigusa, ndo maana nimefika hapa. Mali za wenzetu zimeteketea za kutosha sana, lakini tunashukuru ushirikiano wa serikali kwa kutuletea walau zimamoto. Tunashukuru kwa hilo.
Labda neno lako kwa serikali kwa kulingana na kuongeza magari ya zimamoto kwa ajili ya kuokoa ni yapi?
Serikali kwa ujumla haina faya ya kutosha. Tunamwomba Mama Samia walau atuongezee magari, hata inapotokea kama tatizo kama hili sehemu nyingine, yani iwe rahisi sana. Na tunaomba zimamoto ziwe zinafika kwa wakati, matatizo kama yanavyotokea, ni mali nyingi zinateketea sana.
Kwa majina naitwa Abdalla Abdurahmani Gwao, ni mkazi wa kata ya Ipembe, hususan mtaa wa soko ambaye soko letu limeteketea kwa sasa hivi. Lakini nitangulize shukrani kwa upande wa serikali, nitangulize shukrani kwa upande wa zimamoto, kwa kweli wamejitahidi sana. Ila tatizo ni moja, haya magari ya zimamoto matenki yao ni machache kwa kweli, ndio maana wanaenda wanarudia, wanaenda wanarudia. Na hatimaye ingekuwa tuna magari mazuri na makubwa yenye kuwa na maji mengi, tungeweza kuzima moto kwa muda mrefu. Lakini ifike sasa, soko letu hili ni la kizamani. Soko hili historia lilikuwa la magunia, lakini baadaye tukaliboresha boresha kidogo. Sasa hivi inawezekana kabisa soko likajengwa kisasa. Waandishi wa habari mtaangalia nyewe wenyewe kwa nyuma kule, ingekuwa kama soko limejengwa kisasa, gari linaweza kupita kule na kuuzima moto, lakini gari haliwezi kupita kule kwa sababu miundombinu ya soko sio rafiki. Ila kwa kweli nasema soko letu limeteketea sana, ila niwashukuru sana waandishi wa habari. Salamu hizi, naam. Chanzo cha moto huu inasemekana, sina uhakika sana, lakini inasemekana imeanzia kwenye duka hapa lauza vinywaji vikali, ndio hasa chanzo chenyewe. Lakini niombe kupitia taaluma yenu waandishi wa habari, mpeleke salamu hizi kwa viongozi wa juu kwamba Tunahitaji soko jipya, tunahitaji soko jipya, lakini tunaendelea katika harakati za kuzima. Niwashukuru sana, asante sana, asante sana, nawashukuru sana.
Wewe njoo tuzime moto huku. Njoni tuzime moto, njoo tuzime moto.
Haya, nawashukuru sana.
Njoo tuzime moto, bado unawaka.
Haya, tunaenda. Haya, twende.
Ah, mwenyekiti, njoo tuzime moto.
Haya ndugu zangu, haya, asante sana.
Njoo tusaidiane kuzima moto. Hey.